Wenyewe. We mzee Popa. Hodi humu ndani. We mzee. Wenyewe. Mzee Popa. Wenyewe. Wenyewe. We mzee Popa. We mzee. Ndio alifanya mjanja. Sawa, tutaonana. Wenyewe. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu mwanangu.
Asante mama. Za hapa.
Tunashukuru za hapa nzuri babangu.
Hivi mzee Popa amekuja leo hapa?
Mzee Popa? Mbona nina siku kama mbili sijamtia machoni. Ila nimepata taarifa kwamba yuko huko kijiji cha jirani.
Kijiji cha jirani?
Kwema?
Sio kwema mama. Mama, naomba kitu kimoja. Mwambie mzee Popa. Kokote tunapomuona hivyo, mwambie anitafute na aje. Kama mimi sijamkamata. Eti kama nikimkamata mimi nitamnyonya mafua.
Yaani huyu mzee Popa naye ana issue gani jamani? Atajua mwenye na balaa lake.
Ananitoroka mimi. Kwa hiyo nimeshakuwa mimi mtu wa kutorokwa tena?
Binamu.
Dada.
Ipo nasikia tu mtu anaongea peke yake. Umeshaanza kuchanganyikiwa nini?
Hamna dada yangu.
Na umefika saa ngapi hapa?
Nimekuja muda si mrefu sana. Dada, inasemekana huyo mtu ameenda kijiji cha pili. Na sijui nampataje kwa kijiji cha pili. Sijui naanzia wapi.
Yaani mzee sijuzi hapa amekuja hapa amemtukana we, kaondoka. Uko kijiji cha pili kaenda lini na saa ngapi? Sasa binamu, huyu atakuwa kapewa taarifa kwamba wewe umekuja hapa kijijini kaondoka. Yaani huyu atakuwa amekukimbia wewe.
Dada, ama zake ama zangu. Hiyo chini ardhi, hiyo juu ya mbingu. Kokote unapomuona lazima changu atoe. Hawezi kukula vitu vya kwangu mimi kila si rahisi hivyo.
Yaani hata usihangaike kumtafuta. Hapa si ndio kwake? Familia yake sipo hapa. Mashamba yake kila kitu chake sikipo hapa. Yaani huyu ataenda huko kijiji cha pili atazurura. Hela alizokuwa nazo mfukoni, kama ni pombe atanywea, kama ni vipi atafanyia vipi, zitakapoisha atakuwa hana msaada wowote na huko alikokwenda. Lazima atarudi hapa kwake, kwa sababu mke wake yupo hapa hapa, familia yake ipo hapa hapa, watoto wake wapo hapa hapa, ndugu zake wote wapo hapa hapa. Kwa hiyo huyu mzee, yani wala usipate shida. Leche ganda mwana kwetu Chiliamonga. Waulikaa? Yaani yule lazima hapa atarudi. Ha.
Tukimkamata?
Na huyo tukimkamata tutajua sisi wenyewe. Tutazaa naye mtoto mmoja au tutazaa naye watoto wawili au tutazaa naye mapacha. Tamalizana naye hapo hapo.
Acha kunifurahisha dadangu. Ndio mtu na hasira mpaka unacheka tu. Afu dada, kwa kitu nimekumbuka. Kuna msichana nimekutana naye, aisee ni mzuri. Ni mzuri mno, hakuna mfano. Akitembea anavutia. Sauti yake ni nzuri. Natamani kumuita ila moyo wangu unasita. Si nitaanzia wapi dadangu?
Kuna walokole wamekuja hapa kijijini kwetu. Wameweka kambi Kwa ajili ya kuendeleza mambo yao ya Injili. Sasa mimi nahisi kati yao mmoja wao utakuwa umemkutana naye wewe, maanake ni wasichana ni wazuri hao, wana dini yao, yaani ukikutana nao Bwana Yesu asifiwe, mama shikamoo, yaani wapo vizuri kabisa.
Itakuwa ni mmoja wapo katika hao. Lakini nampataje? Nampataje sasa?
Inabidi uokoke.
Ah, kuokoka tu. Kama inawezekana kumpata, ni jambo rahisi. Naokoka hata leo, hata sasa hivi naokoka.
Unamtaka mlokole kanisani kuna kuhusu.
Ah. Da. Se. Ni mzuri mno. Nampenda.
Wewe tena.
Babu, twende shamba hili la huko au twende hili huko?
Mimi naona twende hili kwa sababu hili ndio chafu zaidi, lile lina afadhali.
Basi sawa. Haya.
Odi. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za nyumbani?
Karibu.
Nzuri, mambo Kidawa? Poa, karibu. Asante. Shikamoo baba.
Marahaba. Vipi mzee Popa anaendeleaje?
Baba jambo.
Karibu sana mwanangu.
Wake zangu.
Asante mama.
Yule binti ya mzee Popa ndio huyo hapa anaitwa Habiba. Habiba, huyu hapo ni mke wangu mkubwa na huyu hapa ni mbi mdogo.
Ah, nashukuru kuwafahamu.
Karibu sana.
Hivyo mzee Popa na mtoto mkubwa huyu.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Jisikie upo nyumbani. Lakini sasa umekuja wakati mbaya mwanangu. Kwenye ndo tumebeba majembe tena, tunaenda kuwajibika. Lakini huwa uje mapema basi wakati mwingine.
Sawa mama.
Haya, Kidawa, usisahau kubeba geleni ya maji.
Siwezi kusahau mama.
Na usichelewe.
Siwezi kuchelewa, nakuja sasa hivi.
Maanake mkianza kuongea na ndugu yako hapo. Twende.
Babake na Kidawa tutaongea baadaye.
Neo.
Haya baba wewe.
Ngoja sisi tuende tukawajibike.
Haya, lile shamba la manzi nataka limalizike lile. Lile shamba la manzi nataka limalizike.
Haya maagizo gani mume wangu?
Haya.
Msiende huko tena mkaanza kupiga umbea.
Tumekusikia.
Mvua zishaanza kutoja toja hizi. Kilimo kwanza. Habari za nyumbani ukotokea?
Za nyumbani nzuri, nimeona tu leo nije kuwatembelea.
Pole sana na safari.
Asante baba.
Karibu.
Kidawa.
Baba.
Mwenzio huyo ndugu yako.
Mimi nishamkaribisha. Akaribie sana sana sasa. Kila siku natamani hata aje amie hapa sasa hivi.
Napenda kusikia habari njema kama hizo. Upendo ni kitu muhimu. Upendo ni kitu thabiti. Pendaneni.
Bwana mdogo. Habari siku nyingi.
Salama tu.
Toka lini uko hapa?
Siku nne sasa hivi tangu niko hapa.
Naona mambo sio mabaya mwanangu. Umenawiri, unanyegelea mtoto wa kiume.
Eti? Sawa sawa. Sikia mzee, nipe changu.
Mwanangu sina kitu.
Asemaje? Sitaki kusikia chochote kile kabisa siku ya leo. Mimi naomba mzigo wangu nipite hivi na upite hivi. Si umeelewa vizuri eh? Mimi nateseka, naumia, afu unanipa tu kwa pesa zangu. Nipe hela yangu.
Mwanangu leo siko sawa.
Sikia mzee, kama uko sawa unaondoka na mimi leo. Mzee.
Toba! Wewe mwana wewe.
Baba.
Mwanangu, wewe mwanangu wewe.
Mshushe babangu.
Hali neno.
Baba.
Mwanangu. Nakwambia kifo ulikuwa nakiona nje nje. Hili balaa.
Baba. Ni nani yule kijana?
Mwanangu, yule kijana ni rafiki yangu wa karibu sana. Unaona?
Tena ilikuwa wapanga pangua kipindi kirefu. Sasa kuna pesa yake alinipa mimi kwa ajili ya shughuli za mifugo. Bahati mbaya ile pesa mimi nimeitumia. Sikumlipa yule bwana. Kila siku tunawasiliana kwenye simu, kesho kesho kutwa. Mwisho wa siku leo ndo ameamua kuja kutaka hela yake. Ananidai.
Hivi baba, huoni kama hii ni aibu? Eh? Huoni kama hii ni aibu na haya ni matatizo makubwa? Hebu niambie, yule kijana angekupeleka kwa kufanyia vitu vibaya ingekuwaje saizi hapa?
Hilo nalo neno.
Yaani kiukweli najuta kwa nini hata nilikuja huku. Baba najuta. Baba una matukio.
Sasa mwanangu, hayo yote tuachane nayo. Usifikie huko. Kilichobaki sasa hivi mimi nategemea msaada kutoka kwako na kwangu, tushirikiane kumuomba msamaha yule kijana anuvumilie. Huku ninatafuta pesa yake ili niweze kumlipa. Hakuna njia nyingine ya kufanya. Naomba msaada wako. Tushirikiane mimi na wewe. Kila mmoja kwa sababu ana nyota yake mwanangu. Inawezekana nyota yako ikawa kidogo iko juu kwa kuweza kuthaminiwa tofauti na mimi, labda akatoa dhamana kwangu mimi kwamba haifai. Nakuomba kwa hilo mwanangu.
Unaongea kirahisi rahisi wakati umechukua pesa za watu. Msamaha kirahisi rahisi usahau.
Hai neno mwanangu. Najitungula. Haya.
Binamu vipi? Mbona sikuelewi? Umekuja hapa umekaa bila salamu, uongee kitu chochote. Shida ni nini?
Wewe acha tu. Dada ni miaka nyaga. Hey, tena ni miaka nyaga haswa. Hivi yule dada ambaye nikwambia nampenda, si unamkumbuka?
Yes.
Yule dada mtoto wa Mzee Popa.
Ah, kumbe kwa unamzungumzia Habiba. Habiba ndio mtoto wa Mzee Popa.
Sasa leo nimeenda kwa Mzee Popa. Wangu. Huku na huku nikamkunja, nikamtia begani. Nataka kuondoka naye tu. Dada anatokea hapa mbele yangu. Nikashikwa na butwa. Da. Sina cha kufanya. Yaani sijui utafanyaje.
We.
Hey.
Yule binti ni mtoto wa Mzee Popa, ila yeye hajazaliwa hapa. Amezaliwa huko mikoani. Ehe, ikawaje sasa?
Atanielewa kweli yule?
Ah, binamu na wewe. Ana uwezo gani kukataa wewe bonge la bwana? Binamu yangu hivyo kwa ni boy hivyo. Bonge la bwana, pua ya Kichina. Ah. Yaani yule yani hawezi. Yaani lazima kukubali. Upo vizuri binamu yangu. Tu mwenyewe kidali kinene nini mkono unauzika. We kaza tu kubeba matofali kwa bondeni.
Bado au hivi?
Atakuelewa tu. Ukishinda yani tupia mimi mpira. Mimi ndo nitaua kabisa.
Lakini sidhani kama anaweza kawa rahisi hivyo.
Yule apingi kwako apindui.
Kweli.
Kwanza tu sura inauzika hilo nyago. Hilo nyago lenyewe mdogo wangu.
Haya.
Kidawa, mbona ongei? Unaona tumetuniana mtu na babake kama ile mijogo kuchi.
Sasa tunia nini jamani? Stori zenyewe muda mwingine zinakata. Habiba naye huyo ameingia. Mbona stuka nini? Karibu.
Asante. Shikamoo baba.
Asante.
Wapi msogea baba. Leta tu hapa.
Mambo.
Ah, wewe. Sawa.
Nilikuwa peke yangu nyumbani nikaona bora nije tuongee ongee.
Usikie vile hapa nikaa zangu hapa nilikuwa nataka kwenda kuchukua mbolea huko kwa mzee Jombo. Kwa hiyo nikuache mara moja hapa na baba nitarudi. Sichelewi lakini sasa hivi narudi.
Ah.
Basi nikuache kidogo. Baba nakuacha na mgeni hapo mara moja.
Salama, sawa. Chelewe.
Habiba, hebu sogea hapa, njoo kae hapa tupate kuongea maneno ya kijitu kizima.
Sawa baba.
Lakini kwema.
Nyumbani kwema.
Sasa Habiba, mimi nilipozaliwa na wazazi wangu wote wawili, kwanza nilinyweshwa shubiri. Nimenyweshwa shubiri ili niyajue machungu mabaya mazito ya hii dunia. Nikapewa na sukari ili nifaidi matamu ya dunia, vitamu vizuri vilikuwa vya kupendeza, nikabiliane navyo nivione utamu wake. Sasa hapa mimi ninachokueleza wazi kabisa, nakupenda kupita kitu chochote. Nataka mimi nikuoe wewe, uwe mke wangu wa tatu na wa mwisho, ili nitimize ndoto yangu ya maisha yangu na furaha ya moyo wangu. Hapa mimi ninachokueleza wazi kabisa, nakupenda kupita kitu chochote. Nataka mimi nikuoe wewe, uwe mke wangu wa tatu na wa mwisho, ili nitimize ndoto yangu ya maisha yangu na furaha ya moyo wangu. Nikupe maisha ambayo hujayategemea, nikupe faraja, uwe mama wa mji huu, mama Mnyasa. Na kuomba tafadhali pokea ombi langu hili, ili uishi maisha matamu kabisa yalokuwa hayana majuto. Nakupenda kupita kitu chochote. Yaani unanivutia katika hisia ya moyo wangu, mpaka kivuli chako nakiona kinanijia usingizi. Tafadhali nakuomba pokea hili. Nashindwa kujizuia. Sio mimi, tatizo ni moyo ndio unanifanya mimi niwe karibu yako. Nataka uwe mke wangu.
Baba,
Sasa hii tabia kuniita baba baba hii ife kuanzia leo. Nataka uniite Mnyasa.
umemaanisha au unanitania? Na kama unanitania, sidhani kama mzee kama wewe unaweza ukaleta utani kwa binti kama mimi. Katika vitu sikuvitarajia kusikia maneno kama hayo kutoka kwako, kwa sababu nilikuheshimu kama baba yangu mzazi. Isitoshe, kwa hiyo hii ndo maana yako kufanya ule ukarimu, kuwa unanikaribisha kwako. Dhamira yako ilikuwa ni nini?
Sipo huko. Sipo huko. Upendo tu.
Hata kama ni upendo, nilidhani ni upendo wa baba na mwana, lakini sio upendo wa aina hiyo. Mimi ni kama binti yako, siwezi na haitokuja kutokea hata mara moja kuja kuolewa na mzee kama wewe. Sio mzee kama wewe kuja kuolewa na wewe mzee Nyasa. Nashukuru kwa kunikaribisha nyumbani. Hapana.
Niseme kitu kimoja. Habiba kweli ni mimi mwanangu. Mimi ni baba yake na huyo ni binti yangu. Nimemlea mimi mwenyewe. Ila kuna baadhi ya mambo katika maisha yake yana mipaka, nisiwezi kuvuka. Hasa nikizungumzia swala la mahusiano. Siwezi kumpangia nani ambaye atakuwa na mahusiano naye kimaisha. Hili inakuwa gumu. Mambo mengine yote nitakuwa nimeyafanya. Kwa hiyo hili ni kuachie tu wewe na yeye jinsi gani mtaweza kukubaliana, jitahidi. Unajua wahenga wanasema kwamba daima daima kamba ya katajiwe. Vile visima vya ndoo vile si vimejengwa kwa mawe vile. Sasa ile kamba ya kuvutia maji ile kila siku inavyoburuza mna mpaka utakuta linakatika jiwe, kamba inabaki. Wana maana. Fanya jitihada. Huwezi kushindwa. Una wanawake wawili, huyu wa kwangu mimi atakuwa watatu. Jinsi gani ulivyowapata wale utashindwa kutumia mbinu hiyo hiyo ukampata binti yangu mimi bwana?
Popa, wewe ni baba, una sauti yako ya mamlaka. Na kijana wako umemlea kizamani, ni msikivu na anakusikiliza. Ukimpa lugha laini na ukimwambia uzito wa mimi na wewe tulivyo, kiukweli sikufichi, mimi kila nikimdodosa dodosa hataki, anielewi. Yaani ananikasirika na ananipa maneno makali ya chini chini.
Umesikia bwana Mnyasa? Wewe mtoto wa kiume huwezi kushindwa. Unaona hiyo? Na ndio maana utakuta hata zamani mabibi kubwa wa zamani, mtu anatongozwa mpaka miezi 6 mpaka mwaka. Sio kwamba alikuwa hataki, anakupima wewe kwamba je, unapima maji kwa mguu au una nia ya dhati? Sasa utapofanya jitihada ajue kwamba kumbe huyu bwana kang'ang'ania anataka. Mimi na imani kabisa mwanangu bado anakupenda wewe. Sasa hivi ningekuwa kashaondoka, ningekuwa nani na wewe? Ukimwona nyani kazeeka kakwepa mishale mingi huyo, wewe makamu unashindwaje ndugu yangu katika hili? Mimi nakuamini bwana. Tajitahidi kweli.
Unajua binti yako kiukweli Popa, nimemfili kimoyo kabisa, nimemfili kimoyo kabisa.
Wewe tena ushakwenda Morogoro kwa Pogolo huko. Basi sawa, hamna matatizo. Hili litakwisha.
Maisha haya mpaka lini? Yaani kila siku ugali na tembele, maisha ya kukosa uhakika. Da, nililelewa kimaskini na shangazi. Nimekuja kwa baba, nilifikiri kutakuwa na uafadhali, kumbe bora nilipotoka. Ukiangalia vijana wa siku hizi hawatabiriki. Au labda nifuate ushauri wa Kidawa. Baba yake ni mtu mzima, hawezi kunichezea na hawezi kusema kitu kwa kunitania. Yaani na ukiangalia pesa kwake sio tatizo. Mimi nadhani nikitaka kubadilisha maisha yangu ni lazima nipate mtu mwenye maisha tofauti na yangu.
Jami, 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 Jami.
Kaka Dindo, vipi?
Poa, vipi?
Shwari aje?
Nyailongwe ya leo hii Kitendia, watu wameamka sasa hivi, wakina Mlete wa Mleteni, maana watu wamelima. Unajua zamani watu walikuwa wavivu kwa sababu ya vile vijembe vya kuinama vile vya kichatezi, lakini sasa hivi wanalima kwa mangwamba. Hebu angalia mabamia, eh? Wakina Mlanzi wanafanya yao tu.
Unajua kilimo kina nafasi kubwa sana katika maisha ya binadamu. Kama si 90% basi mpaka 100. Unaona, kilimo ndo tegemezi, ndo uti wa mgongo. Na hicho kilimo unachozungumzia cha zamani kimepitwa na wakati, sasa hivi teknolojia. Hivyo vijembe si nyumbani kwa tunaita vingotola. Ndio maana wazee wetu walikuwa wanapinda migongo. Utaima eka ngapi kwa kutumia kingotola? Sasa hivi bwana kumekucha, soma siara.
Naona Nyamlete, wakina Ngwaya, wakina Saidi Kolombia, Mwali Saidi sasa hivi wamelima.
Ni kweli. Bwana Miasa, kwanza mimi nitangulize kwanza shukurani za dhati kwako, unaona hiyo, kwa ujio wako. Lakini vivyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufanya wepesi wa kutupa afya, unaona, mpaka wewe leo umeweza kufika hapa kwa salama na mimi nimekuta nikiwa salama. Ili namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini ingine nimefurahi sana kwa kupokea taarifa kutoka kwako ya makubaliano kati ya wewe na binti yangu kwa ajili ya kutaka kuwa mke na mume wanandoa. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Tena sana. Lakini jingine ni kufahamishe kuhusu mahali. Na jingine lilobaki ni kukujulisha wewe mahali ya binti yangu. Mahali ya binti yangu nahitaji milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1.
Sawa, mimi nimelizia na nashukuru.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niko tayari kwa hili. Si nampenda Habiba, si mke wangu sasa, chaguo langu, mke wa ndoto yangu na mke wa mwisho.
Sana.
Basi niko tayari mimi.
Na jingine, unajua mimi na wewe tunadaiana. Au tuseme unanidai, maana tunadaiana kama mimi nakudai na wewe unanidai, tunarudishiana. Kiswahili lugha ya taifa. Mimi najua unanidai. Sasa kupitia hili katika hiyo milioni 1 hiyo, zile 200,000 unazonidai zile utakata huko huko. Wazalamu wanasema mumo kwa mumo tunamalizana tena.
Mimi kwanza nimelikubali moja kwa moja,
Ndio.
na hilo jambo nilikuwa nalihitaji.
Sasa.
Kwa hiyo mimi niko tayari kwa kila kitu, ila katika iko kiasi nitakupunguzia mimi 200,000.
Sasa. Ndio.
Nitapigana, nitapambana, nitafanya mipango yangu. Unajua mazao mimi mashamba ninayo mengi, nitachuza chuza ili nikumalizie hizo zilizobakia.
Ukishatoa hizo shilingi 200,000 za deni, zitabaki shilingi ngapi? 800,000. Katika 8 hizo ukipunguza shilingi 200,000 itabaki 6. Hizo 6 hizo kabla hujazimaliza mimi sitalazimisha ndoa yenu, unaona, mpaka hapo utakapomaliza. Unaona? Na ikishindikana basi mimi akitokea mtu mwingine yote yule,
Huko usifike bwana, nashindwaje mimi?
basi najua penye nia pako si njia. Wala usio na wasiwasi.
Sawa, mimi nimekuelewa bwana Popa, nisigeuke mwazima jamvi akatokea mtu tena na shida nyingine.
Ndio.
Hii fedha bwana, hizi 200,000 bwana, 10 10 20 hizo bwana.
Asante, asante. Ndio. Na mimi nasema hivi, kwa sisi ambao tuliopitia pitia katika umatemate wa kushikashika hizi fedha, tukiziangalia tu kwa macho najua hii 2, hii 3, 4, 5. Wewe mwenyewe unafahamu tulikotoka mimi na wewe.
Na mimi toka hapo tulipotokea awali sijawahi kukutuma mbolea, sijawahi kukutuma dawa ya virutubisho vya wadudu, sijawahi kutuma chochote kikapungua au kikazidi.
Sasa. Sasa. Sawa sawa.
Na unanijua mimi kwa hela, maana mimi na makole ya hela, una makole ya kina Selemdosi.
Sana. Wewe mwenyewe unajua. Kipindi kile nimezijua dola mimi kupitia kwako wewe. Wakati wazungu wanakuja naonana na wewe, masuala sijui madini nini kila kitu. Bwana wewe Mnyasa kiboko bwana. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Bwana ngoja nizihifadhi kabisa.
Wazalamu wana lugha yao, wanasema udugu ubwela.
Ndio.
Udugu ubwela.
Na hasa kweli ndivyo ilivyo hasa. Hapa sasa tumeurudisha. Unaona? Ubwela maana yake kwamba umerudi tena.
Umebwela.
Hapa tumeurudisha.
Sasa wake zangu, mimi mume wenu nimekuja na mpango mkakati, mpango mpya kabisa. Yaani huo mpango hapa kijijini hakuna mtu yoyote ambaye anaujua huo mpango. Yaani ni mpya, ni unajua mpya. Yaani mimi ndo kwanza nimeufungua kwenye CD.
Haya, hebu tupe huo mpango mpya wa kutoka kwenye makaratasi wewe mwenyewe. Haya, tuambie huu ni mpango gani?
Unajua kuuliza. Mimi bwana nina rafiki yangu yuko serikalini ngazi za juu, anaitwa Suleiman Saidi Abdalla Mdosi. Huyu mtu nimesoma naye, lakini mwenzangu yuko matawi ya juu kabisa. Kwa mapenzi yake tu akanimegea huu mpango. Cha kukifanya mke wangu ni jambo dogo tu, tumchukue yule ng'ombe wako tumpeleke kwa dalali Jombo. Tukishamweka bondi tu, mambo mengine yote yatakuwa yako sawa.
Ng'ombe wangu?
Sikiliza mdogo wangu, nafikiri hujamuelewa mume wetu. Yaani yule ng'ombe anamchukua, anaenda kumweka bondi. Tukishavuna mazao yetu na hii mipango anayoizungumzia huko anakokwenda kuchukua, akifanikiwa yule ng'ombe anarudishwa hapa na sisi tunaendelea na maisha yetu. Mimi ndo nilivyomuelewa. Ina maana hujamuamini?
We mke wangu una akili wewe. Unajua una akili sana. Sasa huyu rafiki yangu yeye amefanikiwa pakubwa kwa mipango kama hii, mpango mkakati, mipango mipya. Unachotakiwa kukifanya kama hivyo nilivyokuambia, unamchukua yule ng'ombe, tunampeleka kwa bwana Jombo, anamweka bondi. Yeye ana magari, ana magorofa, ana kila kitu, ana mang'ombe hawana hesabu. Na sisi tukichanganya haya mazao tuliokuwa nayo, tushatia mbolea.
Hapo sasa naanza kukuelewa.
Umemwelewa? Yaani ulikuwa mbali kweli wewe.
Sasa nimeshaelewa hicho unachokimaanisha, nimekielewa.
Endelea.
Na huu mpango wake zangu sikufichini. Hapa subiri tena, hapa mambo yashakaa sawa, tunajilamba tu. Tunajilamba. Na ukiangalia na mahindi yashakuwa tayari, ufuta tayari, korosho hazisemeki, tukichanganya pamoja pata kuwaje. Yaani wake zangu kiukweli nakwambieni, maharage, sijui mchicha, tembele itakuwa mboga nyongeza tu.
Mboga ya nyongeza.
Jami, Jami.
Alonizaa, hizi shukurani zangu pokea, nisingekuwa duniani kama si wewe mama. Ni nani kama mama hata katika dunia mfano wako hakuna.
Dada, kama kawaida yako.
Umenistua.
Nakushtuka na nini?
Sasa unaona nilikuwa katika verse hapa. Wiki ijayo naenda studio.
Samahani sana kwa kukatisha hali yako ya ufagiaji wa usafi wa nyumba.
Ah, mwanamke mazingira. Karibu, karibu ndani.
Hapa dada. Samahani kwa hiyo Aisha kwa kufagia nimekustopisha hapa.
Au sijali.
Namuulizia Habiba, hivi ulimuona siku mitatu hizi?
Kwani hujamuona?
Ah, sijamuona kabisa. Nimeenda kukaa pale kisimani kwa muda mrefu sana, hajatokea. Nikakaa pale njia panda nikamsubiria kwa muda mrefu pia, naye pia hajatokea. Ila kuna watu nimewasikia wanasema kama kaenda kijiji cha pili. Sasa sijui kuna ukweli ndani yake katika hizo story au tu kwa kuamua kuongea ongea ovyo, sijui.
Na binamu umezidi kulala. Ha? Wewe unamuona mtoto mwenyewe hivyo kwa mzuri yule. Mtoto mrembo, mtoto steki steki kila kona. Hana mfupa yule. Si ikawa wenzako umejiongeza. Kuwa makini binamu.
Sasa dada, kama ikiwa ukweli ameenda kijiji cha pili au ameenda kwa mtu mwingine, mimi nitaishije? Unajua jinsi gani mimi ninavyompenda yule binti. Kwake sijiwezi kabisa, niko hoi binti Abani. Dada, naomba nisaidie, fanya kitu basi.
Hilo swala kwa sababu limefika kwangu, binamu limeisha. Mimi nitafuatilia na nitajua kama yupo hapa kijijini amefichwa na bwana, kama yupo kijiji cha pili au ameenda mjini. Hilo swala niachie mimi. Hapo limeisha binamu.
Nakutegemea dadangu. Naomba fanya hivyo tena kwa haraka sana. Maana sijui nitakupa zawadi gani, sijui.
Hilo binamu limeshaisha. Mimi nitafuatilia, nitaujua ukweli wote, na nikishaujua tu ukweli wote mimi nitakwambia.
Chai kidogo.
Bwana kwa chai bwana hamna bwana. Kile ukija hapa chai, kile ukija hapa chai. Mimi leo hata sijapika. Kama kwanza mimi nendaga kwanza mimi nifagia hapa.
Dada.
Nachelewa mboga mboga zangu. Sikuna hilo tu, hakuna jingine.
Mwana, lakini asante, nashukuru.
Haya poa basi.
Sawa.
Baadaye. Sasa usisahau kunichukulia mihogo pale kwa yule mzee Danili pale mbele pale.
Kidawa. Njoo mama. Njoo mama.
Hamna mtu.
Sasa binti yangu, lile jambo letu limekwenda vizuri, lile jambo langu nimefanikiwa mwanangu.
Lakini mimi nilikwambia kwamba hili jambo lazima ufanikiwe.
Lakini yote tisa, nakushukuru wewe. Yaani ninakushukuru wewe, bila wewe lile jambo lisinge. Ushanifahamu? Habiba tayari kashakuwa mikononi mwangu.
Tumshukuru Mungu kwa kweli.
Baba yake amenikubalia, lakini amenikubalia kwa masharti maalum.
Shaiti gani tena baba?
Kaniambia nihangaike hangaike nimtafutie baadhi ya kiasi fulani ili nimpatie.
Sawa, haina shida. Wewe pelekee hizo pesa. Unaogopa haki zako.
Alafu kitu unataka kufanya.
Si nimekwambia Habiba, ili jambo liendelee kuwa siri. Iwe siri kubwa baina yangu mimi na wewe, mama yako yote usimwambie.
Huyu hapo.
We.
Sasa ni wewe wake zako unaogopa kufanya kitu unataka.
Sasa nisikilize. Ili jambo na kuomba unitunzie hii siri. Hii siri uitunze iwe siri siri. Yaani usije ukamwambia mama yako yoyote. Umenisikia?
Baba, kile utakachoniambia lazima nitekeleze. Sijai kupinga hata siku moja. Na siri zako nyingi ninazo, naanzaje kutoa hii siri? Labda useme wewe, mimi sitamwambia mtu aina yoyote ile.
Alindo.
Ah, Mzee Popa. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana mzee.
Asante mwanangu.
Karibu kiti.
Aya, asante, asante. Mzee tena miguu inasumbua. Haya. Habari za hapa nyumbani?
Ah, namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Naendelea vizuri.
Nashukuru.
Kiti hapa. Sumbua kweli.
Bwana, mimi nimekuja hapa pamoja kwamba ni wajibu kuja kukujulia hali kwa jinsi tunavyofahamiana mimi na wewe, lakini jingine kubwa lilonileta hapa mimi kuja kukuomba radhi mwanangu.
Niambie mzee wangu.
Nimekuja kukuomba radhi, nimekuja kukuomba radhi kutokana na kadhia ambayo iliyotukuta mpaka ikapelekea mimi na wewe tushikane shikane na nini kuhusiana na nini ile akiba yako, lakini ilikuwa ni haki yako.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja mwanangu, kwa cha kwanza kabisa kuja kukuomba radhi. Nisamehe sana katika kula.
Mimi nimekusamehe wa mzee wangu.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu gani? Kunisamehe kwako umekwenda sambamba kabisa na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu anakuambia waja wangu wanapofanyana makosa, kama hawakusameheana wao kwa wao, kwangu mimi hawezi kupata msamaha kwa maana ya Mungu. Lakini leo mpaka amefikia hatua mwanangu umeliona hilo, basi na imani kabisa kwamba na Mwenyezi Mungu sisi tushapata msamaha. Hilo moja. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu amejalia kheri kile ambacho kwa unanidai kile. Kanitilia wepesi kidogo leo. Nimeona kwamba na mimi nikuletee ili mradi tuishi kwa amani mwanangu. Pesa yetu.
Mzee Popa.
Mwenyezi Mungu ni mpangaji wa kila jambo. Mungu sio Asumani bwana.
Naweza kusema Mzee Popa. Asante sana. Karibu sana mzee wangu, eh?
Asante na wewe. Haya, nashukuru, nashukuru.
Karibu. Hapa ni kwako mzee. Muda wote wewe karibu mzee wangu, eh?
Hamna tabu baba. Hamna tabu. Sikutarajia. Tulifika mahala ambapo sipo.
I say, sikutegemea kabisa kama mambo yanaweza kaisha.
Mimi nashukuru sana.
Eh?
Nashukuru sana. Sasa baba, tusipoteze muda. Najua wakati wenyewe kidogo. Ninakwenda hapo kwa makali hapo nami kidogo nikabonyeze bonyeze kidogo.
Ah, kwa mzee wako hapo nyuma. Basi mzee Popa jisikie kabisa kwa nyumbani. Kuwa huru muda wote njoo.
Asante. Asante baba, asante.
Eh?
Hamna shida mwanangu.
Hapa kwako.
Ah, hii ya kuuliza hayo.
Ah, salimia huko.
Asante asante. Zangu ne kilambo changu ne, zangu ne kunechela kwelume, kwelume ntole bunduki.
Habari za hapa?
Ah, safi. Karibu hapa.
Ah, asante sana mzee.
Karibu mwanangu.
Naona nafanya kidogo.
Hasa na usafi wa mazingira ndio muhimu. Ndio inapotakiwa.
Maana mimi muona kwamba msamaha mara kwanza naona kama haijatosha. Nimekuja kukupa tena sifa za binti yako. Hongera sana binti wangu. Unajua mimi leo tumetoka mbali sana.
Ni kweli, wasi uongo.
Kabisa.
Ni kweli.
Hatupaswi yani conflict ndogo ndogo kugombana mimi tununuiane ya nini? Mimi na wewe ya nini?
Ni kweli.
Naomba msamaha tena kwa mara nyingine. Pia nisamehe sana. Unajua siku zile niliruhusu tu hasira zikafikia zile mpaka kukunja nini nini nini.
Ndio.
Lakini binti yako amefanya jambo zuri sana. Amefanya utaratibu wa kurudisha urafiki wangu mimi na wewe.
Sasa
Tulikuwa tushagombana na tusiongee tena.
ni kweli.
Lakini yeye ndo kasababisha tupate kuongea tena kwa mara nyingine. Naomba nisamehe sana mzee wangu.
Mimi niseme tu mwanangu, upo sahihi kwa kile unachokizungumza. Lakini pamoja na hayo, Sifa zote unazozitoa stahiki alistahili kupewa dada yangu, kwa sababu mimi mke wangu alipofariki yule alikuwa na umri kama miaka 3, akaja kumchukua dada yangu. Kwa hiyo kalelewa na shangazi yake huko bara huko Tabora. Kwa hiyo mimi nasema kwamba upo sahihi kabisa kwa hilo.
Maana binti ni kweli. Maana binti yako ni mnyenyekevu, ni mzuri, ana tabia nzuri, yaani ana kila aina ya sifa. Sijui nimpe nini yule binti. Si yupo bado.
Kwa sababu Habiba hayupo. Habiba hayupo, shamtoa hapa, yuko kijiji cha tatu huko. Unaona? Kwa mumewe mtarajiwa.
Kwa hiyo hapatikani kabisa.
Nimeozesha. Kwa hiyo hata hizi sifa unazozungumzia hizi, kama ulikuwa unategemea kwamba labda uzitoe uso kwa uso na yeye, haiwezi kuwa rahisi, kwa sababu si mtu kwamba utaweza kumuona leo wala kesho. Ndio maana hata shughuli zingine hapa nazifanya mimi mwenyewe sasa hivi, hayupo hapa.
Basi mimi naomba kwenda.
Haya, asante bwana. Karibu.
Asante.
Karibu bwana. Karibu baba. Mchone nakuja. Haiachaje.
Ni muda mrefu sana sijafika huko najua. Na mazingira yenyewe yamebadilika sana sana sana.
Bwana kumebadilika sana. Sababu mwanzo ilikuwa ni polini mno. Ila sasa hivi si unaona nyumba kabisa zinatokea. Watu wanahamia, panachangamka kidogo. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Naona. Unajua mimi kabla sikuwahi kujua kwamba Mzee Jombo ni tabibu pia. Kwa sababu katika biashara nilizokuwa nafanya naye sikuwahi kujua kama angekuwa ana karama nyingine ya utabibu.
Kwa hiyo umejua baada ya muda gani?
Si baada ya kupata na matatizo ya maradhi niliyopata na ndo nikajua kwamba kumbe amepewa karama nyingine ya utabibu. Kwa sababu mimi kwa fanya biashara tu sijua kama ana hivi vitu vingine ambavyo anavyo.
Mzee bwana kabla ya kuwa mfanyabiashara, yeye alikuwa ni mtabibu. Na katibu watu wengi sana. Mno, si kwamba tunamsifia, ila ni anajua. Unaona bwana.
Mzee wa kiukweli ana karama kubwa sana ya utabibu. Kiukweli mimi sasa hivi najisikia napokuja katika kijiji hiki nakuwa kama nipo nyumbani.
Sio unakuwa kama upo nyumbani, hapa ni nyumbani bro. Muda wowote ukifika kijiji hiki, nyumbani ni nyumbani kwako pia. Si unajua? Karibu sana.
Nashukuru sana Rupia.
Unakaribishwa.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Lakini pia mimi nilikuwa napita hivyo, acha nirudi kwanza hapo juu.
Sasa
Dhani tutaonana muda mwingine sasa.
hamna shida, mimi nipo zangu hapa na buzibuzi hapa sielewi.
Anasemaje?
Naangalia ramani inavyoenda.
Ah, Rupia.
Basi fresh.
MBC Rupia.
Ndio.
Ah, pamoja sana ndugu yangu.
Poa poa.
Mjomba.
Ah, shangazi.
Oh. Nakukubali. Kazi kazi.
Hapa kazi tu shangazi. Naona leo umenifuata kwenye ulingo.
Hey, nasema huko huko namfuata simsubiri.
Asio, shikamoo.
Marhaba kwema.
Asiye kwema tu za siku.
Safi za kazi.
Ah, namshukuru Mungu. Naendelea vizuri japokuwa imenitoa jasho kweli. Maana tangu jana nahangaika nayo tu.
Umetoboka au?
Uko umetoboka, kuna sehemu uko umetoboka, kwa hiyo nilikuwa naziba kuhakikisha kwamba hivi vizuri. Si unajua hizi zinavyokuwa wakati mwingine.
Mjomba.
Mwanao.
Yaani usinikose ukiwa tayari tu hata kile kiroba cha 25.
Ah, wewe na mimi. Hamna shida, imeisha. Imeisha shangazi yangu, wala usijali kuhusu ile, utapata.
Kazi yako ulionituma
Nipe mama.
nimekamilisha mjomba.
We. Kweli? Ndio maana mama kunifuata kazini.
Si nilikwambia unaniamini shangazi yako? Ukasemaje? Na nikakwambia niachie hiyo kazi, kwangu ni ndogo tu.
Kwa hiyo yani kila kitu kimekamilika shangazi. Umeangalia angalia.
Katika tembea tembea yangu nikafika kwa mzee Mnyasa.
Mzee Mnyasa yupi?
Yule Bana anaofanya na biashara yule mfanya biashara bigi bigi, hata mimi mwembamba yule.
Ah, mzee Nyasa Kibonge.
Ehe, huyo huyo.
Sawa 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 sawa. Bosi wangu wa zamani yule bwana.
Na nakukumbuka sana sana, umefanya kazi nzuri.
Fanya kazi sana kwake. Anakumbuka mpaka saa hizi? Si basi nashukuru.
Nimeenda pale mzee Nyesa sijamkuta. Nikamkuta mdada karibu. Haya, asante. Nilivyomuona tu moyo wangu kufanya pa. Nikasema huyu sasa nkongo anamtosha. Mjomba sio poa, mtoto mashallah. Mtu.
Shangazi.
Sikudanganyi, yani ukimuona utasema shangazi kazi kaifanya. Ha? Mtu. Si utamuona?
Sawa.
Utaniambia.
Sawa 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 sawa. Basi kama ndio hivyo shangazi yangu, mimi cha kwanza nimefurahi. Nimefurahi kusikia hivyo na itabidi nikimaliza kazi zangu nifanyie kazi. Niende kafuatilie pale kwa mzee Mnyasa. Kajionee mimi mwenyewe kama yaliomo yamo. Na baada ya hapo nitakurudia.
Sawa, na hapo mzee Mnyasa hajajua kama ni wewe ambaye unataka lile jiko.
Nitakupa mrejesho. Ndio.
Laiti akijua hawezi kupinga kwa sababu anakusifiaga sana, kuna kazi ulimfanyia ameelewa.
Aha. Kweli?
Kwa hiyo sidhani kama atapinga.
We. Ile kazi ya kwenye shamba lake kubwa nilisimamia, kuna shamba lake kubwa sana nilisimamia pale mazao, alifanya vizuri, yani alistawi sana.
Nahisi itakuwa ndio hiyo hiyo mpaka leo.
Ndio nakumbuka mpaka leo. Ah.
Sasa akijua huku ndo anakuja kuwa mkwe wangu, ala, hatoki.
Eti.
Haki ya Mungu nakwambia. Basi mjomba, acha mimi niondoke, nikuache unaendelea endelea na kazi, mimi natoka.
Haya, asante sana kwa kazi nzuri shangazi.
Haya, baadaye mjomba.
Pamoja. Haya.
Sijasahau, nimekwambia nataka tarehe 25.
Ah, nitakuletea 50 kabisa.
Nitakukumbusha.
Kilo 50.
Sawa sawa.
Haya, wasalimie nyumbani kwa.
Haya.
Yeah, jamii, jamii.
Bi mdogo, bi mkubwa, mwanangu Kidawa, na kuombeni nisikilizeni kwa umakini sana, kwa utulivu. Unajua katika maisha haya siku zote hutakiwi kumalizana na mtu vibaya. Unatakiwa katika dunia umalizane na mtu vizuri ili maisha yaendelee.
Sawa sawa.
Sasa nina maana hivi, Popa ni mwenzetu, Popa ni familia, ni mtu wetu, tumeishi naye miaka mingi, katufanyia kazi zetu vizuri sana, tumemalizana naye vizuri. Lakini kwa sasa hivi Popa hali yake mbaya mbaya mbaya.
Yaani unachoongea mume wangu ni sahihi kabisa. Yaani hata kwa kumwangalia tu hivi na macho unaona kwamba Mungu amekuwa.
Sasa nimeamua kwa makusudi, kutokana na yeye anaishi na binti yake na riziki zake ngumu na ule mtoto wake sawa sawa na binti yetu Kidawa. Nimeamua mimi kama mzee wa familia kuja kumchukua kumlea hapa nyumbani.
Uje kumlea? Unamlea vipi? Wewe ndio unaipika?
Sema hivi, aje hapa tumlee, sio umlee wewe, tumlee wote.
Mimi sina tatizo lolote yule binti aje. Kama ni hilo limeisha. Na kama una mada nyingine zilete.
Mada nyingine, wake zangu, nendeni mkanipikia tena chakula.
Kwa kula wewe. Utakuweza nani? Kwa kula ujambo.
Kwani wewe mke wangu ulikuja hivi eh? Hebu angalia unavyotikisika kama nyama ya kasa vile, kwa sababu mimi Mnyasa bei najua kupikia.
Odi. We binamu. Ulikuwa umelala? Vipi?
Safi dada, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Sijakuona siku mbili hizi nyumbani. Hata kuja kula chakula jioni sijakuona. Na zile shobo zako za asubuhi asubuhi kuja kudai chai sijakuona pia. Unaumwa kwani?
Tena bibi atanishaolewa dada yangu. Kabisa sijui nafanya kitu gani dada.
Habiba kaolewa?
Nakumbuka siku zile nilikwambia bibi ameonekana ameondoka kijiji cha pili. Hizo story kumbe zina ukweli ndani yake. Yaani ameolewa na hayupo kabisa hapa. Na akaniambia babake mwenyewe, babake mzazi mwenyewe kaniambia, mzee Popa.
He? Kwani ulishamtongoza?